Unapopata nafasi ya kujikuta kwamba unaweza kuchangia kujenga amani, aidha kwa mtu mmoja au kwa familia, itumie hiyo nafasi vizuri. Itumie hiyo nafasi vizuri, kwa sababu kuwepo kwa amani ndani ya mtu mmoja mmoja, lakini zaidi sana kuwepo kwa amani ndani ya familia moja moja, yaani kati ya mume na mke, wanandoa wawili, pamoja na familia yao pale nyumbani, ndio msingi wa amani ya jamii nzima, ndio msingi wa amani ya taifa zima. Unapopata nafasi ya kuchangia kujenga amani, unapopata nafasi ya kuchangia kujenga upatanisho, unapopata nafasi ya kuchangia kuleta umoja, kuleta utulivu ndani ya mtu mmoja, tumia vizuri hiyo nafasi. Tumia vizuri hiyo nafasi. Unapopata nafasi ya kuleta hivyo vitu ndani ya familia, tumia hiyo nafasi vizuri. Tena uwe tayari kutumia muda wako. Uwe tayari kutumia muda wako, kwa sababu amani hiyo ambayo unaiweka ndani ya mtu mmoja ambaye amekushirikisha changamoto yake, ndani ya ndoa moja ambayo amekushirikisha changamoto yake, ndiyo amani tunayoitarajia iwepo kwa taifa zima. Amani ambayo inaweza ikawepo tunapozungumza mitaani, tunapozungumza barabarani, tunapozungumza kwenye majukwaa, ni amani isiyo na misingi. Ni amani ambayo mimi naweza nikaita feki. Ni amani ambayo haipo, na siku moja itadhihirika kwamba haijapata kuweko. Kwa hiyo jenga amani kwa bidii ndani ya mtu mmoja, ndani ya familia moja. Jenga amani kwa bidii ndani ya wanandoa wawili. Jenga amani kwa bidii. Na hiyo amani inapokuwepo ndani ya mtu mmoja mmoja, inapokuwepo ndani ya familia, ndipo pale ambapo tutakaposema taifa letu lina amani, taifa letu litakuwa lina amani ya kweli. Amani ambayo ndani ya wanandoa wawili katika familia yao, familia moja moja, wana uwezo wa kuirithisha kwa watoto wao kwa njia ya malezi, na wale watoto kuangalia wazazi wao wanavyoishi. Na tutakapowarithisha watoto amani hiyo, maana watoto wanaweza wakawarithisha pia watoto wao, na ndipo tunakuwa na sustainability, Kiingereza wanasema, tunakuwa na amani inayodumu, amani ya kweli na inayodumu. Fanya hivyo ndugu yangu, usiwe sababu ya kuchangia faraka. Wote tunajua umuhimu wa amani na utulivu katika jamii na katika taifa zima. Lakini cha ajabu, unapopata nafasi wewe mmoja, unakuwa ni wa kwanza kuleta uchonganishi ndani ya ndoa moja, ndani ya familia moja, ndani ya ndugu. Ujue jinsi unavyochangia kuleta uchonganishi, kuondoa amani na utulivu, kuondoa mapatano, kuondoa umoja ndani ya mtu mmoja na mwenzie, ndani ya wanandoa wawili, ndani ya familia moja, ndivyo ambavyo unaharibu amani ya taifa letu, kwa sababu ni taifa linaundwa na hao watu mmoja mmoja na hizo familia moja moja.